Because he was supposed to travel on Wednesday.
Hali ya simanzi ikizidi kutanda katika kukumbuka wapendwa walioangamia kwa pombe yenye sumu majuzi.
Ilihamishwa hapo sasa ikaenda kijijini, na hiyo kijijini sasa kwa mtu binafsi huwezi ingilia.
Nyumbani mwa Solomon Chege Kamau, mmoja wa waliofariki, jamaa zake, anaelezea hali ilivyokuwa.
Na walienda mahali na wakaenda like it was like a farewell, kama walikuwa na celebrate cause alikuwa na safiri. By saa 3 usiku akaanza kuumwa na tumbo, alafu akampeleka medical PGH. Na wakati alipokuwa wakimshughulikia, Solomon akakata roho.
Wanadhihirisha vipimo hospitalini vilionyesha pombe walobugia waenda zao ilihusumishwa.
Intestines, the liver and the kidneys. So they were severely damaged. That's what he said, and that's what caused the death.
Mwito sasa ukiwa hatua kuchukuliwa kuzuia kifo kingine cha aina hii, kwani kila mara kunashuhudiwa visa vya aina hii pasi na serikali kuchukulia hatua wanaoendeleza biashara ya pombe haramu.